Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji unayenitazama, mpendwa mtazamaji wa Lumen TV unayenitazama kupitia kipindi hiki cha baraka kabisa kinachoitwa Deliverance Time. Ni wakati mwingine sasa nikukaribishe tunapoenda kutafakari ujumbe wa neno la Mungu pamoja na maombi katika jioni ya leo. Naomba nikukaribishe hapo ulipo tuweze kuanza kwa maombi kwa ajili ya kukaribisha uwepo wa Mungu tunapoenda kutafakari ujumbe wa neno la Mungu kupitia kipindi hiki cha baraka kabisa. Tuombe. Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa kila mtazamaji mahali popote alipo anayenifuatilia kupitia kipindi hiki cha baraka siku hii ya leo. Mungu, kaguse maisha yake na ukamtendee sawasawa na imani yake. Anza pamoja nasi na uweze kuhitimisha pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo tunaomba, amen. Pendwa mtazamaji, karibu katika kipindi hiki cha baraka kinachoitwa Deliverance Time. Ni wakati mwingine mzuri sana Mungu ataenda kuyagusa maisha yako na kukutendea kulingana na imani yako. Watu wengi sana wanahitaji kuona mkono wa Mungu ukigusa maisha yao. Nataka nikuhakikishie, Mungu aliyenituma nikuhudumie yuko tayari kwa ajili ya kukuhudumia wewe unayenitazama mahali popote ulipo. Inua imani yako, mtazame Yesu Kristo aliyenituma, na wala usinitazame mimi niliye mtumwa tu kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Lakini kabla sijaanza siku ya leo kukuletea ujumbe wa neno la Mungu, nina jambo la baraka sana nataka nikushirikishe mpendwa mtazamaji wangu. Na jambo lenyewe ni kitabu. Mungu amenipa neema ya kuandika kitabu hiki kinachoitwa Ufalme wa Mungu. Ni kitabu ambacho kimekuwa baraka kwa watu wengi sana. Nataka nikukaribishe mahali popote ulipo, tunaweza kukupatia kitabu hiki kwa shilingi 10,000 tu. Kitakubariki sana kitabu hiki mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama. Usiache kupiga simu kwa namba unazoziona kuagiza kitabu hiki, tutakutumia mahali popote ulipo na Mungu atakubariki. Kitendo cha kuchukua kitabu hiki utakuwa ni sehemu ya kusapoti huduma hii ambayo Bwana ametupa tuifanye. Lakini si hilo tu, kitabu hiki kitakubariki kwa sababu kina mafundisho mazuri yenye hekima na nguvu za Roho Mtakatifu yatakayokusaidia wewe mtazamaji wangu popote ulipo. Mungu akubariki. Karibu. Basi sasa tunapoenda kutafakari ujumbe wa neno la Mungu leo, nimepewa ujumbe mzuri sana unaosema unachokitaka unakipata kwa jina la Yesu. Unachokitaka unakipata kwa jina la Yesu. Unachokitaka unaweza kukipata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pendwa mtazamaji wangu naye nitazama, amini, unachokitaka unaweza kukipata kwa jina la Yesu Kristo pekee. Hakuna njia nyingine isipokuwa njia pekee ya kukusaidia kupata unachokitaka ni jina la Yesu Kristo. Nimeona watu wengi sana wanatafuta duniani, nimekutana watu wengi sana wenye uhitaji, lakini ukijaribu kupima na kuangalia, asilimia kubwa changamoto wanazozipitia wengi hawajajua wanaweza kushinda changamoto zao kwa njia ya aina gani, au wanaweza kupata wanachokitaka kwa njia ipi. Jioni ya leo Mungu amenituma nikwambie, unachokitaka mpendwa mtazamaji wangu unaweza kukipata kwa jina la Yesu Kristo pekee. Hakuna namna nyingine unaweza kupata. Lakini ili uweze kukipata hicho unachokitaka, kuna mambo machache nataka nikushirikishe, na jioni ya leo nitazungumza mambo machache sana yasiyopungua matatu yatakayokusaidia ili upate unachokitaka katika maisha yako. Mpendwa mtazamaji wangu unayenifuatilia mahali popote ulipo, kumbuka ni Mungu amenituma nikuhudumie, na kwa sababu hiyo sitaki ukose unachokitaka, na ndio maana Mungu amenituma nikwambie unachokitaka unakipata kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kuna mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, hakuna neno gumu. Lazima ujue unachokitaka unaweza kukipata, lakini kwa jina la Yesu Kristo pekee. Huu ndio ujumbe wa somo katika siku hii ya leo. Mungu amenipa ujumbe huu nikwambie mpendwa mtazamaji wangu unanitazama mahali popote ulipo, kwamba unachokitaka unakipata kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kuna mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, hakuna neno gumu kwa Mungu ambaye amenituma nizungumze na wewe jioni ya leo. Na ili upate uhakika kwamba kwa Mungu hakuna neno lililo gumu, angalia kitabu hiki cha Mwanzo mlango ule wa 22 mstari wa 14.
Nataka nisome na wewe mpendwa mtazamaji wangu mahali popote ulipo, kama una Biblia yako unaweza ukaandika kitabu cha Mwanzo mlango wa 22 mstari ule wa 14. Mwanzo 22 mstari ule wa 14. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 14 anasema, Ibrahim akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana inapatikana. Katika mlima wa Bwana. Huyu ni Ibrahim anatengeneza madhabahu, anaita Yehova Yire, alafu anasema kwamba katika mlima wa Bwana inapatikana. Maana yake ni kwamba katika jina la Yesu inapatikana. Ibrahim alitafuta mahali akatengeneza madhabahu akaita Yehova Yire. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, haijalishi unasali kanisa lolote lenye aina ya jina lolote, lakini una uwezo wa kutengeneza madhabahu ndani ya nyumba yako na ukasema, Bwana, nimekutengenezea madhabahu nyumbani mwangu ya kwamba ninachokitaka nitakipata kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kumbuka, madhabahu unayotengeneza huna namna nyingine ya kuitengeneza isipokuwa ni kwa jina la Yesu. Ndio maana Biblia inasema Ibrahim akatengeneza madhabahu akaita Yehova Yire, alafu akasema katika mlima wa Bwana inapatikana. Anapozungumza kwa habari ya mlima, hazungumzi kama milima ambayo sisi watumishi wa Mungu tumekuwa tukienda na kukaa huko kwa ajili ya maombi. Watu wengi wanashindwa kutofautisha hili neno linaposema katika mlima wa Bwana inapatikana. Hazungumzi mlima unaojua wewe mpendwa mtazamaji wangu. Inawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu unayenitazama. Inawezekana wewe ni mwombaji. Amaanishi hiyo milima ambayo tumekuwa tukienda na kutafuta uso wa Mungu kwa njia ya maombi. Hapana. Mpendwa, mlima anaozungumza hapa ni jina la Bwana wa majeshi ambalo ni Yesu Kristo pekee ya Nazareti aliye hai. Ndio maana ninakwambia jambo la kwanza la kuzingatia, hakuna neno gumu. Ukiwa tu umetengeneza madhabahu ukaita kwa jina la Bwana wa majeshi, alafu hiyo madhabahu iliyoitwa kwa jina la Bwana wa majeshi ukamwambia Mungu, katika jina la Yesu, kupitia madhabahu hii ambayo nimetengeneza katika nyumba yangu hakuna kitakachoshindikana. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama mahali popote, utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwenye njia zako zote utamwona Mungu akijidhihirisha, kwa sababu neno linasema katika mlima wa Bwana, maanake katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hakuna linaloshindikana, itapatikana. Kama ni afya itapatikana, mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama. Kama ni mafanikio yatapatikana kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine yoyote unaweza ukayapata mafanikio kwa wepesi isipokuwa ni kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana Ibrahim, maandiko yanatuambia alijua siri hii, akatengeneza madhabahu, akaliita kwa jina la Bwana wa majeshi. Maana yake akaita madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, maana alijua nikijenga madhabahu kwa jina la Yesu, kila ninachokitaka kupitia madhabahu hii itapatikana. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu hiki cha Mwanzo, Ibrahim akasema katika mlima wa Bwana itapatikana. Mpendwa, unachokitaka utakipata kwa jina la Yesu. Ndio maana Mungu amenituma nikwambie jioni ya leo, unachokitaka utakipata kwa jina la Yesu. Hakuna njia nyingine. Mpendwa, hacha kujitesa, hacha kujiumiza moyo. Ndio maana ninakwambia hakuna neno gumu, hakuna neno gumu. Zingatia jambo hili mpendwa mtazamaji wangu, hakuna neno gumu. Wewe unasema haiwezekani, kwa wengine inawezekana. Wewe unasema hali ni ngumu, wengine kwa hali si ngumu. Inategemea madhabahu uliyojenga katika nyumba yako. Inategemea madhabahu uliyojenga. Kama umejenga madhabahu kwa jina la Yesu, nataka nikwambie hiyo madhabahu itakupigania kwenye lango la afya, itakupigania kwenye lango la uchumi, itakupigania kwenye lango la elimu ya watoto wako, itakupigania kwenye lango la ndoa. Mpendwa, hakuna jambo lisilowezekana kwake yeye aaminie. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Maana yake ukijenga madhabahu kwa jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo, itapatikana. Unachokitaka utakipata. Wakati wengine wanasema mambo ni magumu, vyuma vimekaza, vitu haviendi, nataka nikwambie kwako mambo yataenda, kwako mipango yako itatimia. Unachokitaka utakipata kwa jina la Yesu, kwa sababu neno linasema katika madhabahu ya Bwana itapatikana. Ndio maana Ibrahim akajenga madhabahu akaita kwa jina la Yehova Yire, maana yake katika mlima wa Bwana itapatikana. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu unanitazama mahali popote ulipo, Mungu amenituma nikwambie katika jina la Yesu unachokipata utakipata, unachokitaka utakipata.
Na wala si kwa njia nyingine. Pendwa mtazamaji wangu, unachokitaka utakipata kwa jina la Yesu. Lakini zingatia mambo haya. Jambo la kwanza, lazima ujue kwa Mungu hakuna neno lililogumu. Hakuna neno lililogumu. Ukijenga madhabahu kwa jina la Bwana wa majeshi, kaa ukijua hakuna neno lililogumu. Hakuna neno lililogumu. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu tena cha Mwanzo, mlango ule wa 22, mlango wa 18. Tuangalie kitabu cha Mwanzo mlango wa 18. Mwanzo mlango wa 18, ukisoma mstari wa 14 pia. Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 14. Mungu anazungumza na Ibrahim. Unajua kabla Ibrahim hajatengeneza madhabahu aloita Yehova Yire, akasema katika mlima wa Bwana inapatikana. Mungu alimfundisha Ibrahim namna ya kumwamini. Alimfundishaje? Angalia kitabu cha Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 14. Neno linasema hivi: kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Angalia, Mungu alimfundisha Ibrahimu namna ya kujua kutengeneza madhabahu. Ibrahimu hakuwa anajua namna ya kutengeneza madhabahu atakayoita kwa jina la Bwana. Watu wengi ni watumishi wa Mungu, lakini hawajajua namna ya kujenga madhabahu. Nataka nikwambie mpendwa, ukijua namna ya kujenga madhabahu na ukaita hiyo madhabahu kwa jina la Bwana wa majeshi, nataka nikwambie kwako kila unachokitaka utakipata, kila ulichokikusudia kitatimia katika jina la Bwana wa majeshi. Ndio maana neno linaenda kwa Ibrahim. Mungu anamwambia Ibrahim, Ibrahim, hakuna neno la kumshinda Mungu. Na ndipo Ibrahim akajua, kumbe nikijenga madhabahu ya Bwana, jina la Bwana wa majeshi litakaa katikati yangu, na kwa sababu hiyo hakuna jambo litakaloshindikana katika maisha yangu. Jambo la pili, pendwa mtazamaji wangu, tuangalie jambo la pili. Jambo la kwanza nimekwambia hakuna neno gumu kwa Bwana. Unachokitaka utakipata, lakini zingatia, hakuna neno gumu kwa Bwana. Lakini jambo la pili, wewe ni mkuu kuliko maadui zako. Wewe ni mkuu kuliko maadui zako. Nataka nikuonyeshe mpendwa mtazamaji wangu, ninaposema unachokitaka utakipata kwa jina la Yesu, lazima ufahamu mambo haya ya msingi yatakusaidia. Jambo la kwanza nimekwambia mpendwa mtazamaji wangu, jambo la kwanza, hakuna neno gumu. Lakini jambo la pili, wewe ni mkuu kuliko maadui zako. Wewe ni mkuu kuliko maadui zako. Maana yake hakuna mtu mwenye nguvu za kukuzuia wewe unayenitazama. Hakuna mtu mwenye nguvu. Hakuna mtu mwenye nguvu ya kusimama mbele yako na kusema hutaweza, na kusema hutafanya, na kusema hutafika. Mpendwa, hakuna mtu mwenye nguvu, kwa sababu neno linanituma, neno ambalo Mungu amenituma nikwambie ya kwamba unachokitaka utakipata kwa jina la Yesu. Maana yake kwa jina la Yesu Kristo unachokitaka utakipata chochote, kwa sababu hakuna, wewe ni mkuu kuliko maadui zako. Wale wote wanaokupinga hawakuwezi. Angalia neno linasema katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 22 mstari wa 17. Ngoja tuangalie tena kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 22 mstari wa 17. Mwanzo 22 mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha, uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Biblia anasema uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Ndio maana nimekuja kukwambia jambo la pili la kuzingatia ninaposema unachokitaka utakipata kwa jina la Yesu. Jambo la pili la kuzingatia, wewe ni mkuu kuliko adui zako. Ndio maana neno linasema katika kitabu cha Mwanzo, linaenda kwa mtumishi wa Mungu Ibrahim. Mungu anamwambia katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha. Alafu aishie hapo tu, anamwambia kizazi chako wewe Ibrahim kitamiliki mlango ama malango ya adui zako. Nataka nikwambie mpendwa, wewe ni mkuu kuliko adui zako. Maana yake hakuna nguvu kutoka kwa adui yenye uwezo wa kuzuia malango yako, isipokuwa wewe ndio una uwezo wa kuzuia malango ya adui zako. Maana yake una mamlaka dhidi ya maadui zako.
Una mamlaka dhidi ya wale wote wanaokuwazia mabaya. Una mamlaka dhidi ya wale wote wanaopanga mabaya. Una mamlaka dhidi ya wale wote waliokusudia mabaya katika maisha yako. Ndio maana neno linasema uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Maana yake katika kizazi chako hakutakuwepo na mkuu atakayetawala juu yao, isipokuwa wao watatawala wanaotaka kuwatawala. Mpendwa, nimekuja kukwambia unachokitaka utakipata kwa jina la Yesu. Unachokitaka utakipata kwa jina la Yesu. Lakini zingatia mambo haya, yatakusaidia ya kwamba wewe ni mkuu kuliko adui zako. Acha kuogopa watu wanaokutisha. Acha kuogopa taarifa unazoletewa na watu wasiofaa. Wamesema hautamaliza mwaka. Mimi nimekuja kukwambia utamaliza mwaka kwa jina la Yesu. Wamesema hautafanikiwa. Mimi nimekuja kukwambia utafanikiwa kwa jina la Yesu. Unachokitaka utakipata kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna adui mwenye nguvu za kukuangusha katika jina la Yesu. Hakuna ugonjwa wenye nguvu za kuondoa uhai wako. Mpendwa mtazamaji wangu, unanitazama mahali popote, unachokitaka utakipata kwa jina la Yesu Kristo. Lakini jambo la tatu tunapomalizia, jambo la tatu, jina la Yesu ni kuu kuliko majina yote. Jina la Yesu ni kuu kuliko majina yote. Pendwa mtazamaji wangu, natamani ufahamu jambo hili, litakusaidia, litakusaidia sana, ya kwamba jina la Yesu ni kuu kuliko majina yote. Kumbuka, jambo la kwanza nimekwambia, hakuna neno gumu. Mpendwa mtazamaji wangu, amini ninachokwambia, hakuna neno gumu. Unalolisema haliwezekani, kwa wengine limewezekana. Unalolisema gumu, kwa wengine ni jepesi sana. Lakini jambo la pili, wewe ni mkuu kuliko maadui zako. Hakuna adui mwenye nguvu za kukushinda wewe. Yamkini ametumia jeshi la namna gani? Yamkini anatumia mapepo, yamkini anatumia jeshi la majini. Nataka nikwambie, hakuna adui mwenye nguvu kuliko wewe unayenitazama. Lakini jambo la tatu, jina la Yesu ni kuu kuliko majina yote. Angalia kitabu kile cha Isaya mlango wa 56 mstari wa 5. Tuangalie kitabu kile cha Isaya mlango wa 56 mstari wa 5. Isaya 56 mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 56 mstari ule wa 5. Isaya 56. Mpendwa mtazamaji wangu, unaweza ukafungua pamoja nami kitabu kile cha Isaya 56 mstari wa 5. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Isaya mlango ule wa 56 mstari wa 5, anasema hivi. Anasema nitawapa hawa nyumbani mwangu, nitawapa hawa nyumbani mwangu na ndani ya kuta zangu kumbukumbu na jina lililo jema kuliko kuwa na wana na binti. Nitawapa jina lidumulo milele, lisilokataliwa mbali. Nitawapa jina lidumulo milele, lisilokataliwa mbali. Angalia mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia jambo la tatu la kuzingatia. Jina la Yesu ni kuu kuliko majina yote. Jina la Yesu ni kuu kuliko yote. Na ndio maana kitabu cha Isaya mlango wa 56 mstari wa 5 anasema ametupa jina lililo kuu kuliko majina yote, lisilokataliwa. Nitawapa jina lidumulo milele, lisilokataliwa mbali. Biblia inasema tumepewa jina lidumulo milele, lisilokataliwa mbali. Jina hili ni jina la Yesu Kristo. Ndio maana nimekuja kukwambia mpendwa mtazamaji wangu, unachokitaka utakipata kwa jina la Yesu Kristo. Lakini zingatia mambo haya. Jambo la tatu la kuzingatia, jina la Yesu ni kuu kuliko majina yote. Mpendwa mtazamaji wangu, ngoja nikwambie kinachotuangusha watu wengi sana kushindwa kuona nguvu za Mungu katika maisha yetu ni kwa sababu mambo yanayoendelea katika maisha yetu tumeyapa majina makubwa kuliko jina la Yesu. Magonjwa yaliyoingia na kufanya uvamizi katika maisha yetu tumeyapa majina makubwa sana. Utamkuta mtu anaupromoti ugonjwa wake na kuutukuza katika maisha yake ya kila siku. Utasikia mimi nina kansa, utasikia mimi nina kisukari, utasikia mimi nina pressure. Analitukuza lile jina la ugonjwa. Mpendwa, nimekuja kukwambia tumepewa jina lililo kuu kuliko majina yote.
Na hilo jina ni jina la Yesu Kristo. Pendwa mtazamaji wangu, ndio maana nimekwambia unachokitaka utakipata kwa jina la Yesu. Lakini kama ukilikosa hilo jina la Yesu, maana yake yote unayoyataka itakuwa ni changamoto sana kuyaona yakitimia katika maisha yako. Ndio maana nimekuja kukuambia mpendwa mtazamaji wangu, unachokitaka utakipata kwa jina la Yesu. Usiogope. Unachokitaka kitatimia katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini zingatia mambo haya. Jambo la tatu, jina la Yesu ni kuu kuliko majina yote. Kama unateseka na changamoto yoyote yenye jina la aina yoyote, likompee na jina la Yesu Kristo. Linganisha jina hilo na jina la Yesu Kristo. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu hiki cha Isaya mlango wa 56 mstari wa 5, anasema tumepewa jina mulo milele lisilokataliwa mbali, lisilozidiwa na chochote, lisilopingwa na chochote, lisilozidiwa na chochote. Mpendwa mtazamaji wangu, hilo ni jina la Yesu Kristo. Ukilipokea litakubariki, ukilipokea litakusaidia, ukilipokea litakuponya, ukilipokea litagusa maisha yako, ukilipokea litaleta mabadiliko. Maana hilo jina limeambatana na nguvu kuyaangusha majina mengine yote. Nataka nikwambie, wachawi hawana jina la kuzidi jina la Yesu. Mapepo hayana jina la kuzidi jina la Yesu. Waganga hawana jina la kuzidi jina la Yesu. Ukilipokea jina la Yesu, nataka nikwambie yale yote yaliyosimama kinyume na wewe juu ya maisha yako yataondoshwa kupitia hilo jina la Yesu Kristo. Ndio maana nimekuja kukwambia mpendwa mtazamaji wangu, unachokitaka utakipata kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu utapata unachokitaka, kwa sababu jina la Yesu lina nguvu kuliko majina yoyote. Ngoja nikwambie, kuna watu leo hii wanaabudu pesa kwa sababu wameona kwamba pesa ina jina kubwa kuliko Yesu. Kuna watu leo hii wanaabudu mali kwa sababu wameona mali zina nguvu kuliko jina la Yesu. Kuna watu leo hii wanaabudu wanadamu wengine kwa sababu tu wana cheo na pesa. Mpendwa, nimekuja kukwambia zingatia mambo haya ya matatu, yatakusaidia. Unachokitaka utakipata katika jina la Yesu, sio mahali pengine popote. Wanadamu unaonyenyekea hawatakusaidia kupata unachokitaka, wala pesa ulionayo haitakukusaidia. Pendwa mtazamaji wangu, unaweza kufa na pesa ukawa nayo. Magonjwa yanaweza kukutesa na ukawa na pesa, ukabadilisha hospitali na hospitali na usione msaada, kwa sababu unachokitaka kinaweza kupatikana kwa jina la Yesu pekee. Kwa hiyo kuwa na jina la Yesu ni zaidi mara 100 kuliko kuwa na vitu vingine unavyoviona. Kuwa na pesa haiwezi kukusaidia, kuwa na mali haiwezi kukusaidia, wala kuwa na jina katika ulimwengu wa kisiasa haiwezi kukusaidia. Lakini ukiwa na jina la Yesu, nataka nikwambie itakusaidia. Pendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia katika jioni ya leo, unachokitaka utakipata kwa jina la Yesu. Changamkia kulipata jina la Yesu katika maisha yako. Siri ni jina la Yesu Kristo. Unataka mafanikio, utayapata kwa jina la Yesu. Unataka utajiri, utapata kwa jina la Yesu. Na nataka nikwambie, hizo njia ulizoziendea hazitakusaidia kukupa utajiri mpendwa. Zitakutesa na kuumiza moyo wako, zitakupa mateso makali. Lakini ukijua siri hii ya kwamba unachokitaka kinapatikana pekee kwa jina la Yesu, ukichangamkia utamwona Mungu katika maisha yako. Na nataka nikwambie kuanzia leo hakutakuwa na jambo linaloitwa kwamba ni jambo gumu ndani ya nyumba yako. Ndio maana Daudi, Ibrahim akatengeneza madhabahu, akaita kwa jina la Jehova ile, akasema katika mlima wa Bwana itapatikana. Nataka nikwambie mpendwa unayenitazama mahali popote, ukijenga madhabahu kwa jina la Yesu ndani ya nyumba yako, kila unachokitaka utakipata kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo hayatakutesa, uchawi hautakutesa, giza halitatesa maisha yako. Unachokitaka utakipata, na wala wanachokitaka maadui zako hakitafanikiwa, kwa sababu wewe ni mkuu kuliko maadui zako. Una mamlaka juu ya malango ya maadui zako. Wanapopanga na kutoka kufanya mashambulizi juu ya maisha yako hawatakuweza, kwa sababu una mamlaka juu yao. Pendwa mtazamaji wangu unayenitazama, unachokitaka utakipata kwa jina la Yesu Kristo. Lakini jambo la tatu la kuzingatia, jina la Yesu ni kuu kuliko majina yote. Hata kama madaktari wamekwambia una kansa, usiogope mpendwa mtazamaji wangu. Hata kama wamekwambia kizazi chako kimeharibika, hautazaa, usiogope.
Nimekuja kukwambia unachokitaka utakipata kwa jina la Yesu. Lakini wachache nimeonana nao wana imani, lakini wengi hawana imani. Pendwa unanitazama, chagua kuwa na imani ili unachokitaka ukipate kwa jina la Yesu. Nataka nikuombee hapo ulipo. Neno linasema msalaba kwake yule anayepotea ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Leo neno la msalaba limekufikia mahali hapo ulipo. Kama neno linavyosema, msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu iletayo wokovu. Nataka nikwambie msalaba ni Yesu Kristo. Kitendo cha kumpokea Yesu Kristo kwako wewe inakuwa ni nguvu iletayo wokovu. Kitendo cha kumkataa Yesu Kristo kwako itakuwa ni upuzi, kama wengine wanavyoona kuokoka ni upuzi. Lakini Biblia inasema kwake yule anayeokolewa ni nguvu iletayo wokovu. Pendwa, nimekuja kukwambia pokea Yesu Kristo akusaidie ili unachokitaka ukipate katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hapo ulipo unaweza kufuatana pamoja nami kwa kusema sala hii. Sema: Bwana Yesu, jioni ya leo nimesikia sauti yako, na kwa sababu hii ninasogea mbele zako nikiomba toba na rehema. Kila njia niliyoiendea sio kupendeza, ninaomba unisamehe. Yabariki maisha yangu kuanzia sasa, kwa sababu nimeamua kukuchagua wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninaomba neema yako ya wokovu ingie katika maisha yangu, kunifanya kiumbe kipya kuanzia sasa na hata milele. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Pendwa mtazamaji wangu, wewe ambaye umepokea sala hii kwa njia ya kufuatisha pamoja nami, amini nguvu za Mungu zimekwisha kuingia katika maisha yako na kukusaidia, na kuanzia sasa si tena yule kiumbe wa kwanza. Mungu amebadilisha kabisa maisha yako. Nataka nikuombee. Weka mkono wako mmoja kwenye kifua ama kwenye moyo wako, lakini mkono mmoja elekeza kwenye TV yako. Pendwa mtazamaji unayenitazama, nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninaachilia nguvu zako kwa kila aliyoinua imani yake na kukutazama wewe jioni ya leo. Mkono wako Bwana ukaguse maisha yake na ukamtendee sawasawa na hitaji alilonalo katika jina la Yesu. Anahitaji uponyaji jioni ya leo, ninaachilia uponyaji ndani ya mwili wake. Anahitaji uzima, naachilia uzima ndani ya mwili wake. Anahitaji kufunguliwa kwenye lango la kiuchumi, ninaachilia mkono wako ukafungue maisha yake ya kiuchumi, na kuanzia sasa ataanza kuona mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa giza uliyemtesa yoyote aliyefuatilia kipindi hiki jioni ya leo, ninamtamkia katika jina la Yesu, giza halitakuweza tena katika jina la Yesu. Ninaliondosha kwenye malango ya nyumba yako, ninaliondosha kwenye malango ya biashara yako, ninaliondosha kwenye malango ya kazi zako. Kila mkono wa giza uliokuja kwa njia ya nguvu za giza, kwa njia ya uchawi, kwa njia ya majini, kwa njia ya mapepo, kwa njia ya maneno ya watu, ninatamka kwa jina la Yesu, umekwisha kuondolewa juu ya maisha yako, na wewe umefanyika kiumbe kipya, umepokea sawasawa na imani yako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Pendwa mtazamaji wangu, Mungu akubariki mahali popote ulipo uliyekuwa unafuatilia kipindi hiki. Usiache kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube. Mungu ametupa masomo mengi mazuri sana na tumeyahifadhi kwa njia hiyo. Ukitufuatilia katika YouTube kupitia jina langu Mwalimu Francis Laurent Mwenyange, Mungu atakubariki sana na utakutana na masomo mengi mazuri yatakao kubariki. Lakini jambo la mwisho, usiache kumshukuru Mungu kupitia sadaka yako kwa kipindi hiki jioni ya leo, namna ambavyo Mungu amekubariki. Uwe na siku njema ya baraka katika jina la Yesu Kristo, amen.